Mimi kwa jina naitwa Omari Habibu, mkazi wa Buyekera, Buyekera asili, kata Bakoba, mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba mjini.
Ndio.
Sasa mimi ni mtu wa miaka 71.
Mm.
Tangu siku ile nakumbuka ilikuwa mwaka 2015, ilikuwa ni muda wa majira ya saa 3:30 jioni. Kwa hiyo ili siku ya Alhamisi kuu. Kwa hiyo nilikuwa natokea gengeni napandisha kuja kwangu nyumbani. Nilipofika hapo njiani, ghafla njiani kulikuwa hakuna watu, kumbe pembeni kuna watu wamejificha. Mimi nilipokaribia walipo, nilisikia mtu anatoka kwenye maua ananikata panga la uso. Ghafla nikasikia nimeshikwa na mikono. Wakanipanga mikono hivi, mmoja akashika huku na mwingine huku, walikuwa ni watatu. Wawili wakanishika mikono, huyu wa panga bado anataka kuendelea kunikata kichwa zaidi. Kwa hiyo tulivutana. Baada ya kusikia lile panga la kwanza, na mimi nilishtuka. Nikajua kwamba hii kumbe ni hatari. Na kwa nini nimeshikwa mikono? Baadaye nikaanza kuvutana nao. Sasa kila nikirudisha mikono mbele, wakirudi mbele anashindwa kukata. Wakanirudisha mara ya pili. Nikarudisha tena mara ya tatu, nikawatupa hivi. Nikageuka ili nikimbie. Nilipokimbia akanifuata nyuma, akanikata, alitaka afyeke shingo bila shaka. Sasa panga lile likanipata kichwa. Niliumia upande wa uso, paji la uso, jicho, pua mpaka kwenye fizi ya meno.
Mm. Mm.
Na baadaye nyuma wakanikata kwenye kichogo hapa kwenye uvarangata hapa.
Mm.
Kwa hiyo ndio mapanga mawili. Nilipokatiwa ni kwenye ni uwanjani pa mtu. Kuna manyumba na ndani walikuwa watu wanaangalia TV. Nilipopiga kelele nikitaja na jina langu, watu wakasikia, wakatoka nje, wakaja wakanifikia. Nimeshadondoka chini. Watu majirani wakakusanyika, wakanishughulikia kunipeleka hospitali.
Mm.
Wakati wa kwenda hospitali kwa kweli sikujua, maana nilikuwa na bebo, walinifunga kwenye mashitingi. Damu zilikuwa zinatoka. Ila nilichokuwa nakumbuka mimi nilikuwa nawaonyesha tu shingo. Nilihisi kwamba kila nilipokuwa nikishika huko nilikuwa nasikia kitu kama kichuma. Kumbe ili shimo lilipokatika hapa, walipokata panga, kulikuwa na shimo kubwa. Nikiweka mkono nashika mpaka mfupa wa shingo. Mimi sasa nilikuwa nikisikia kitu chenye pembe nne huku, nilifikiri ni chuma.
Mm.
Najaribu kukivuta nikitoe mara tatu, nikikijaribu kikanishinda, nikadondoka chini. Kila hata walipokuwa wananipeleka hospitali, mimi nilikuwa naelekeza kuwaonyesha kwamba naashiria kuna kitu huku ili wakijue. Mpaka hospitalini, hata kwenye theater nilikuwa bado naonyesha huku. Sasa baada ya kukaa siku mbili wakawa wananihoji wakasema, mbona ulikuwa unaonyesha huku, kulikuwa na shida gani? Nikasema huku kulikuwa kuna kitu kama chuma.
Mm.
Nilikuwa nikikishika nikajua ndicho kwa ndicho nikatia. Wakasema ile ilikuwa ni mfupa wa shingo. Ijumaa mchana wakanirudisha theater ili wahakikishe kama shughuli walioifanya inaweza, maana ile ya mwanzo ilikuwa ni kama first aid.
Mm.
Nikarudi mara ya pili Ijumaa. Ijumaa wakafumua upya nyuzi, wakakuta kwamba kuna chembe chembe za mifupa kwenye paji la uso humu, wakaondoa, wakasema hivi visingeweza kupona, wakaviondoa, wakashona. Baadaye wakafumua pua na yenyewe wakaanza kukata mifupa, maana ilikuwa imekatika mpaka kwenye meno, shimo kubwa mpaka inakatiza mpaka kwenye meno.
Mm.
Wakakata mifupa ya kwenye pua, wakanishona pia. Wakafumua jicho, wakakuta kwamba limeathirika kabisa, wakasema hii leo hatuwezi, hiyo itakuwa ya kesho. Kwa hiyo wakanirudisha wodini Ijumaa mosi saa 9, wakanirudisha tena theater saa 9 mchana.
Mm.
Ndipo wakafanya operation ya jicho, wakaondoa na jicho. Kwa hiyo nilifanyiwa theater mara tatu.
Ndio.
Basi baada ya kunishona jicho nilikaa wiki moja hospitali, nikaruhusiwa.
Lakini sasa kwa kipindi hicho wewe ulijuaje kwamba wale watu walikuwa wanataka kutoa koromeo?
Sikujua kama wanataka kutoa koromeo, lakini kwa kweli ilikuwa imeshasikika sana watu wanaokatwa.
Mm.
Na mimi baada ya kusikia nimekatwa, nikajua bila shaka nimekutana na hao watu, kwa sababu hakuna kingine, ilikuwa imeshakuwa tishio.
Mm.
Sasa na mimi kusikia tu kule kwanza nilipokatwa panga la kwanza, nilijua tayari nimekutana nao, kwa sababu nilikuwa barabarani hawaonekani, kumbe wamejificha pembezoni.
Mm.
Kwa hiyo nilijua ni wao, na nikagundua, nikahakikisha kwamba ni watu watatu nimewaona, mmoja ni mnene, wawili ni wembamba.
Mm. Mm.
Lakini
Lakini ukuweza kuwafahamu kwa majina.
walikuwa wamevaa masweta, yani waonyeshi uso, walifunga kama jinsi wanavyofanya kama hao watu wa maninja, ndivyo walivyokuwa wamevaa.
Mm.
Lakini nilikuwa naona kwamba ni watu watatu.
Ndio.
Ila umbo naona wawili wembamba, mmoja ni mnene, ndiye alikuwa anapanga. Tangu walipokamatwa wale haikutokea tena.
Kama Mm.
Lakini sasa mtaani hali ilikuwaje kwa kipindi hicho kwa majirani zako?
Kwa kweli ilileta sintofahamu, maana watu wengi walishindwa hata kutoka nje. Kipindi hicho watu walikuwa wanafanya biashara gengeni, waliacha. Imetumia mwezi watu walikuwa wafanya biashara mpaka saa 2. Ilikuwa nikifika saa 1 watu wote wameshafunga biashara.
Sasa hivi ni karibia miaka 4 tangu tukio hilo limetokea, pengine kuna tishio lolote ambalo umewahi kukutana nalo humu katikati?
Tangu ile lilipotokea na walipokamatwa hakuna kilichokushatokea tena.
Yeah. Na hivi juzi tumeona kwamba hukumu imetolewa, wamewahukumu kunyongwa hadi kufa wale ambao wamesadikika kwamba walikuwa wakifanya hivyo vitendo. Baada ya kusikia hiyo hukumu, wewe ulijisikiaje kama miongoni mwa watu walionusurika?
Kwa kweli mimi nilifurahi sana tena, nikasema japo wanawanyonga, angalau wangewafunga maisha, wakawa wanapata kila mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi wakapata viboko sita sita, kusudi wateseke kwa adhabu na hawaendi nyumbani, lakini wajua kila itafika tarehe 1 atapigwa, kila tarehe 1 atapigwa mpaka maisha yake, ili na wao wajute, kwa sababu ukimnyonga ni sawa atakufa na yeye, lakini sema maliza shughuli, kwa sababu mateso hatakuwa nayo. Siku hiyo mimi nakatwa, tulikuwa ni wawili. Wa kwanza jirani yangu mwenzangu alikatiwa hapo mbele kidogo, ni nusu saa yeye alikuwa ameshakatwa na mimi nafika, na mimi nikakatwa tena.
Hiyo mpaka sasa hivi sasa ni madhara gani ambayo uliyapata wewe kutokana na hilo tukio lililotokea?
Tangu kwa kweli, tangu muda huo kwanza kufanya kazi kwangu ni shida. Kwanza naona kwa tatizo, muda wangu wote nilikuwa sivai miwani. Imefikia hatua sasa nivae miwani, na kichwa huwa kinafikia hatua kinauma, inafikia muda fulani mishipa inabana hapo, nasikia kama inakuja kama ganzi. Basi kwa hiyo nilipata shida. Ni halali yao kwa kweli kuuawa, kwa sababu watu waliokufa ni wengi. Wao ni watatu, lakini watu 20 na kitu walikufa. Familia walisikitika kwa kweli, walilia, lakini bahati nzuri wakaniona nimepona. Basi tulikaa na kushukuru Mungu kwa kuwa nimebahatika kupona, kwa sababu hakuna jinsi, hakuna wa kumlalamikia, kulikuwa hakuna magomvi na mtu. Na kwa hiyo tukaona Mungu amesaidia nimepona, japo majambazi walikuwa hawajakamatwa, lakini tukashukuru kwa kuwa mimi nimepona. Tuliposikia kwamba wamekamatwa hapo tulifurahi sana. Wananchi kwa kweli hilo nisingekuwa na la kusema, kwa sababu wananchi wa Bukoba na mji mzima kwa ujumla kwa kweli walinifikia. Hospitali palifurika mpaka manesi na madaktari walishangaa, mpaka wakawa wanajiuliza mimi ni nani, kwa watu walivyokuwa wanakuja kuniona na wakiwa wanalia kwa kweli, kwa sababu sina magomvi nao. Nina marafiki wengi, nina marafiki, nina majirani, sikuwa na tatizo na mtu. Ndio maana na watu walifurika kwa wingi kunipa msaada. Kwa kweli nashukuru sana watu walinikimbilia. Nina familia ya watoto 8 na mke mmoja. Kwa kweli shughuli zangu zilikwama, japo maendeleo yangu yamerudi nyuma, kwa sababu mimi ndiye nilikuwa mtunzaji wa familia. Lakini sasa kufanya kwangu ni kwa kusuasua, sifanyi kama nilivyokuwa nikifanya. Na kazi ya ufundi, mimi ni mjenzi, mimi ni fundi plumber. Nafanya hizo kazi za tiles, bomba. Kwa hiyo kazi hizo nazifanya, ila nikifika mahala kama kwa mfano sasa hivi kama kukata tiles, lazima niwatumie vijana kuwaonyesha vyombo ninavyo, lakini siwezi mimi sasa hivi kukata mwenyewe. Nahofia hata vumbi kwenye jicho la pili sasa likiingiliwa na lenyewe inapata shida. Kwa hiyo nimeanza kufanya kazi kwa hofu. Anwani zangu ni 0754 89 14 37 ni namba yangu ya simu. Kwa hiyo ninapatikana.